Kitu ambacho kilinifanya kikanisukuma kufanya event hii ya leo ilikuwa ni kuwakutanisha wakina mama wa Dodoma kutoka sehemu mbalimbali ili kusudi tuweze kujadili mambo yetu ya kuhusu wanawake, ikiwemo ukatili wa kijinsia ambao unaendelea. Ukitaka kuangalia kina mama wengi sasa hivi wanafanyiwa ukatili wa kijinsia, lakini wanashindwa ni jinsi gani wanaweza wakaeleza au ni jinsi gani wanaweza kujitoa katika hilo janga. Wanaogopa, wengi wanaogopa kwamba nikiachana na huyu mwanaume labda nitakosa watoto wangu watalelewa vipi, watasoma vipi. Lakini nikafikiri na kuona kwamba mbona tunaweza tukafanya biashara, tukaanzisha vikundi mbalimbali, tukafanya vitu mbalimbali ambavyo vinaweza vikatukwamua sisi kimaisha. Hivyo tukaunda grupu letu la kina mama kutoka mbali, kuna wamama ambao wako wengine airlines, wengine ni walimu, wengine ni madokta, wengine ni watu wa serikali, wengine ni watu wa kawaida sana mtaani. Lakini niliwakusanya kwa pamoja, nikawaambia tutaweza na tunaweza kufanya kitu hiki, na mpaka hatua hii tuliofikia tukakaa kujadili mambo yetu kuhusu biashara, kupeana connection mbalimbali, kupeana mambo ya kijamii, upendo, kwamba wanawake tupendane na tuamini kwamba mwanamke usiogope kwamba mimi ni mwanamke siwezi kufanya hiki, hapana, hizo zama hazipo. Kwa hiyo tukaona tukumbushane mambo mbalimbali, na hakika najua kila ambaye alikuwepo katika hii event atajifunza, na hata nyie kina mama waliokuwa majumbani wananiangalia watajua kwamba kuna kitu ambacho inapaswa tujiamini. Mwanamke mpaka uitwe mwanamke ni lazima ujiamini, na ndio maana wewe ukawa mlezi wa familia. Hivyo nilikaa nikafikiria nikasema kwamba mwanamke ni mama, kama mnavyoona bango letu linavyosema kwamba mwanamke ni mama. Mwanamke ni mama. Mama ni nani? Mama ni mtu ambaye analea familia. Mama ni dokta, mama ni mlinzi, mama ni nesi, mama ni hakimu, mama ni kila kitu hapa duniani. Kwa hiyo ile kusema kwamba mwanamke ni mama ni kwamba wewe ni mama, jiamini, fanya chochote, wewe fanya kila unachofikiria kukifanya, kifanye. Usiogope, anguka, inuka, anguka, inuka, anguka, inuka.
Zaidi kuangalia kwamba hawa watoto wetu watatusaidia vipi, labda wa kiume atatusaidia vipi na wa kike labda atatusaidia vipi. Tuangalie zaidi vipaji vyao. Mtoto ana kipaji gani? Huyu mtoto wa kike ana kipaji gani? Mtoto wa kiume ana kipaji gani? Tumpeleke shule kutokana na kile kipaji chake, na tusiwe ni wazazi wa kumwelekeza kwamba tunataka ufanye hiki. Isipokuwa sisi tunatakiwa tumuelekeze yule mtoto aweze kuishi ile ndoto yake ya kitaaluma. Kama anataka kuwa daktari, basi sisi tumtengenezee njia ya yeye kuwa daktari. Kama anataka kuwa msanii, tumtengenezee njia ya kuwa msanii. Na katika swala la elimu, sio lazima kila mtoto apate A. Watoto wengine unakuta kwamba hana uwezo wa kitaaluma wa kupata A, lakini ana uwezo katika eneo fulani. Kwa hiyo hata elimu, mazingira ya elimu ya shuleni yanatakiwa yawe mazingira ambayo yanaweza kuwezesha kipaji cha kila mtoto kiweze kukua. Kama yeye ni msanii aweze kukua kwa nyanja hiyo. Kama yeye ni mwimbaji, kama yeye ni mcheza ngoma, basi iwepo hiyo elimu ambayo inaweza kumkuza yeye kutokana na kipaji chake. Sio tu shule iwe ni sehemu ya kusoma jiografia, sayansi ili watoto wawe madaktari. Watoto wanatofautiana na uwezo pia unatofautiana. Kwa hiyo sisi
Wito wangu kwa mabinti hawa wasichana, wawe na ndoto, wawe na ndoto na wahakikishe zile ndoto zao wanaziishi, kwa maana ya kuja kuzitimiza ndoto zao. Kumekuwa kuna changamoto nyingi ya wasichana kufata makundi ambayo hayafai, lakini vile vile wasichana wengi sasa hivi wamekuwa wakinyanyasika, tukizungumzia labda makazini, tukizungumzia vyuoni, tukizungumzia mitaani, wasichana wanapitia changamoto nyingi sana za unyanyasaji. Lakini changamoto hizo zimekuwa sasa wengi wao zikiwapelekea kukatisha ndoto zao. Kwa hiyo nawaasa wasichana wasimame, wazigeuze hizo changamoto kuwa fursa, na wanapoona kwamba wananyanyasika wasikae kimya, wapaze sauti, wafike kwenye vyombo vya sheria, wafungue kesi na wahusika watachukuliwa hatua. Wasikae kimya, wapaze sauti.
Mimi nadhani serikali ingelegeza Zile means za kuingia katika biashara, labda mtu aweze kupata leseni ya kufanya biashara bila kuwa na kulipia jengo, kufanyaje, kwa sababu kuna vitu, kwa mfano biashara za Tigo Pesa, M-Pesa, ukitaka kufungua vile lazima uwe na leseni, na mtu kama huna leseni ya biashara huwezi kwenda kule ukapewa hata zile mashine za benki zile hizi NMB, CRDB, TPB, wherever, huwezi kupewa mpaka uwe na leseni ya biashara. Kwa mtu anayeanza inamvunja moyo